Mtazamaji Nakivona Media, karibu kwenye Sports News. Hapa ni sehemu pekee tunapata michezo na hapa nyumbani na nje mpaka ya Tanzania. Mimi ni Mwageni mzee wa Red Card, nipo hapa na Rashid Shaban Mchome the heavyweight champion ambaye atakuchambulia vitu ambavyo leo tunazungumza hapa. Nyuma kamera amesema Clay mzee mzima. Mchome, tumeona Djigui Diarra ameweza kupewa adhabu na bodi ya ligi kwa kufungiwa michezo mitatu, lakini pia kutozwa faini ya milioni 4.
Ndio.
Lakini kwa ile sakata tumeona kwamba reaction ya viongozi wa Yanga lakini na wadau mbalimbali ambao wanaishabikia Young African wanahimiza kuweza kumchangia Djigui Diarra kwa maana kwamba kupunguza deni ambalo amepewa adhabu hiyo na bodi ya ligi. Kwa upande wako hii inaleta taswira gani hasa?
Ya, ni kitu ambacho kinashangaza lakini kwa Yanga kumchangia Djigui Diarra fine, wao sio shida wananchi, kwa sababu wana appreciate ambacho Diarra amewafanyia, kwa sababu kuna baadhi ya mechi kama si ubora wa Djigui Diarra basi wasingekuwa na matokeo haya ambayo wapo nayo mpaka hivi sasa.
Diarra akifanya wanayo sasa.
Kuna baadhi ya mechi ubora wake ndio umewafanya Yanga kuwa salama, pengine kile ndio kimewasukuma wao kumchangia na kuona namna ambavyo wanaweza akasaidia kupunguza pamoja na kuhakikisha wanamaliza lile deni ambalo ya faini iliyopigwa. Lakini kitu ambacho kimenistua kidogo ni kwa uongozi wa Young Africans. Baadhi ya watu pia unawaona ambao wapo katika bodi bado wapo kwenye uongozi hawaoneshi kusikitishwa na swala ambalo Diarra amelifanya, kwenda kumsukuma mwamuzi kuzungumza kauli pasi na shaka akiwa ame react vile mbele ya mwamuzi, si swala zuri kwenye swala la kinidhamu. Fine. Ikiwa ndani ya mchezo unaweza kusema labda mwili ulikuwa ushasisimka, damu imechemka, lakini baada pia ya mechi alionyesha kitendo ambacho hakikuwa cha kiungwana. Unaona, kwa hiyo nilitegemea kuona uongozi ukija na kauli ya kuonesha kwamba hawajapendezwa na tukio ambalo amelifanya, lakini kama taasisi kumpa adhabu, ukiacha adhabu ambayo imetolewa na kamati. Kwa kwangu mimi hili ni swala ambalo linanistua kidogo kuona why uongozi hautoki wakazungumza, kwa sababu Yanga sisi ni waandishi tunajua press mara nyingi tunakuwa tukihudhuria. Wamepeleka barua kwa bodi labda kuuliza swali, wanatuita waandishi na wanatuambia kwamba tumeuliza moja mbili tatu.
Yeah.
Tulitegemea pia hili tulione kwamba waandishi au hata kupitia peji zao kwamba mchezaji huyu baada ya kufanya moja mbili tatu, kama taasisi ambayo tunaangalia na tunahubiri nidhamu, kwa sababu ili taasisi iweze kusonga mbele kwenye mission na vision, nidhamu ni jambo la msingi kweli.
Ndio. Sawa.
Kama wao kama timu nidhamu wanainadi vipi na kitu gani ambacho wamekitoa mbele ya Diarra, watoke watuonyeshe kwamba kama taasisi wamekuja na adhabu gani ambayo itakuwa ni funzo kwa mashabiki waone kwamba mchezaji wetu alikosea, licha kwamba tumemsaidia kupunguza hiki, lakini pia kwa wachezaji wenzake waone kabisa kwamba mimi nikifanya moja mbili tatu nitaathirika kwa namna hii, kwa maana ya adhabu ambayo nitakaipata. Huenda ikawa kuna adhabu imetolewa, lakini sidhani kwa namna ambavyo naona wanavyozungumza, wanavyoshadadia ajenda ambazo zinatengenezwa na baadhi ya vijana ambao wapo kwenye idara ya habari, unaona kabisa ni vitu ambavyo wao kwao wanahisi kama mchezaji wao alionewa au alistahili kufanya kile, kwa sababu nimemsikia Ally Kamwe akihojiwa akasema kidole alichokionyesha kulikuwa na washenzi.
Na shenzi pale.
Sasa unajiuliza kama kulikuwa na washenzi, Diarra amevuka nchi ngapi mpaka kuja Tanzania? Kama tu Mashaka Pogba anayecheza ndondo anatukanwa matusi ambayo mpaka anafikia kwa wazazi na anamaliza mechi anawapa wachezaji tano. Je, mchezaji mkubwa kama Djigui Diarra ambaye anazima mpaka timu ya taifa, hawa washenzi wachache walisema nini ambacho yeye kwake ni kigeni Diarra, kwamba yeye kikamshindwa kukihimili? Kwa unaweza ukaona kwamba ni vitu ambavyo vinatengenezwa scenario ambazo zinatengeneza mazingira ya kuhalalisha au kuona kwamba tukio alilofanya, lakini yote kwa yote naamini ni kwa sababu ya kile Yanga ambacho wanakipitia. Majeruhi ni mengi na wanahitaji ubingwa na wanaamini wanaweza kupata huo ubingwa.
Ndio.
Muhimili mkubwa wa Young Africans ni golikipa wao. Amekuwa akifanya kazi nzuri hata pale ambapo timu inakuwa kwenye hali ambayo wao ni ngumu kupata matokeo, lakini kupitia mikono yake, kupitia miguu yake, Djigui Diarra, maneno yake kuwatuliza wenzake, ana save sehemu ambazo huenda ingetokea lolote, anafanya kile ambacho kinahitajika. Djigui Diarra unaona wanamaliza na pointi tatu au alama moja katika mchezo, hasa hiyo migumu ambayo wao wamekuwa wakisota. Kwa hiyo kwangu mimi imenistusha kidogo kuona mpaka hivi tunavyozungumza Nixon, hakuna taarifa yoyote kutoka ndani ya taasisi ambayo inazungumza na kuonyesha kwamba huyu amekosea na ni adhabu ipi ambayo imechukuliwa.
Mchome, tukiachana na hiyo adhabu ambayo ameipata yeye kwa upande wake binafsi akiwa mchezaji bora wa klabu ya Yanga, lakini pia hatuwezi kusema mchezaji bora kwa magolikipa hapa Tanzania toka amefika yeye kuja kutoa utawala wa Aishi Manula ambaye alikuwa anatumikia Simba Sports Club. Kwa upande wake ni heshima kiasi gani ameishusha mara baada ya kufanya kile tukio, ikisemekana kwamba alikuwa anaonyesha waandishi wa habari au hao washenzi ambao wanazungumzia, kwa kiasi gani heshima yake imeshuka kwa upande wake yeye Diarra?
Washenzi waliozungumzwa. Unajua masala ya nidhamu yanashusha sana. Yaani kuna wachezaji walikuwa very talented. Yaani kwenye swala la nidhamu ndio sehemu ambayo tumewapoteza baadhi ya wachezaji. Sitaki kuwataja kwa sababu ya za ambazo zilizo nje ya uwezo wangu. Sitaki kwa sababu ya nitaamua nithibitishe baadhi ya vitu, itakuwa ni vigumu na nitakosa huo ushahidi. Lakini nidhamu ni kitu cha msingi. Haijalishi una talent kiasi gani, haijalishi umekuwa na mchango mkubwa kwenye taasisi kiasi gani, lakini taasisi yote inaangalia nidhamu ya mfanyakazi. Na ndio maana hilo tukio si la kwanza. Metacha alifanya hivyo, lakini aliambiwa aende kuomba radhi.
Alifanya hivi. Yes, kama
Unakumbuka eh?
kumbuka sana.
Je, tumeona radhi yoyote kwa Djigui Diarra?
Kwanza hawajazungumza wao wenyewe, hawajazungumza kwamba aombe radhi au vipi.
Lolote?
Kama kitu yani kama yani wameidhinisha kwamba alichokifanya ni kitu sahihi tu.
Umenielewa? Sasa yeye anapaswa tu kurejea kwenye game yake ambayo alikuwa akicheza na aachane na hivi vitu ambavyo viko nje. Sitaki kuamini kwamba atakuwa na mwendelezo huo kwa sababu ana ubora na hatujamshuhudia kwenye matukio ya utovu wa nidhamu zaidi ya matukio ya kujibizana na waamuzi, hayo yapo, lakini ya kutoka nje na kufanya jambo kama lile alilofanya pengine sijashuhudia kwenye kari yangu ya kumfuatilia, lakini namna anavyojibizana, kuna namna ana feel, yani Diarra kuna ukubwa ambao anaufeel ambao amepewa pale Young Africans, yeye anaufeel na anaweza akamuonyesha yeyote, kwa sababu inaweza likatokea tukio lolote ukamwona ana react kwenda kwa mwamuzi au akaacha mpira akaenda mpaka kwa kibendera na akazungumza jambo na akarudi, na hakuna hatua yoyote inachukuliwa.
Yote
Na ndio maana hili nao wameliona kamati, ukaona adhabu imetolewa mpaka kwa mwamuzi. Yeye atafanyaje? Atashuka daraja, kwa sababu haiwezekani mchezaji akudhihaki aje akuzungumzishe namna ile na akufanye kwa namna ambavyo Diarra alimfanya Gilbert, then wewe kama mwamuzi hujafanya reaction yoyote.
hujafanya chochote.
Hii inatuhakikisha kwamba umeshindwa kugundua alichokifanya huyu ni kosa, au ukaona yeye ni mkubwa juu yako, wakati wewe ndio boss wa ule mchezo, una maamuzi, ndio maana ukaitwa mwamuzi. Umenielewa? Yes.
Naam, nikushukuru Mchome.
Asante sana Nixon.
Naam, huyo ni Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, ambaye amekuja na vizuri kweli kweli kuhusiana na sakata la mchezaji wa klabu ya Yanga Djigui Diarra kuweza kufungiwa michezo mitatu, lakini pia kupigwa fine ya milioni 4, lakini pia mambo yote ambayo yanazungumza kuhusiana na yeye. Anazungumza vizuri kweli kweli. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Nakivona Media, lakini pia endelea kusubscribe, like, comment, share, jambo la msingi kwa kweli, tuendelee kuwa sambamba mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia uendelee kuwa mwanafamilia wa Nakivona Media. Mimi ni Dennis Mwageni, nyuma kamera ni Clay. Asante.